Sina cha kugombana na wewe.
We dada Kiboga.
Niambie.
Nakuona kwenye ubora wako.
Acha wewe, niambie. Nilikuwa namalizia hapa.
We unaoshosha vyombo mwenyewe.
Naona vipi?
Shoga, nina jambo langu.
La kwako si la kwetu.
Sijui niseme la kwetu hata sijui nijeke wapi.
Eh? Niambie.
Kwanza una kifua.
Hiki hiki au kifua gani?
Una kifua?
Sikiliza mdundo, sikiliza mdundo. Ala, niambie.
Shoga yangu, kuna taarifa nataka nikupe.
Zipi tena? Nipe.
Yule bwanako ulomtambulisha najitaka nyinyi sijui kanyunyu, shoga yangu kaoa. Kaoa shoga yangu, kaenda kutafuta mtoto kwanza jeusi.
Zuti subiri kwanza, hebu subiri kwanza.
Kajaza huko.
Kwa hili naona kifua nakosa. Sina kifua. Unasema kwamba
Kaoa. Shoga kaoa, bwanako kaoa.
yaani yule na maana kanidanganya.
Kakudanganya. Sasa alikuja hapa na mbwembwe zake, oh, nataka nimvalishe pete, sijui niende nikamtolee mali. Shoga.
Hebu subiri kwanza.
Kiboga, si unanijua mie?
Mimi ushaniambia, ushanieleza, subiri.
Unaenda wapi sasa?
Subiri kwanza. Mimi sinichanganye. Yes, alifanya mjini. Namwosha kama na mjini zaidi yako.
Ndio maana nakupenda shoga yangu, wewe ndio kiboga, tena ukamfundishe.
Subiri. Yaani wewe kumdanganya na kama kwa sababu mimi nataka. Tulie.
Mimi ndo nakusubiri tena nakupeleka, sema sitofika, nitakuonyesha tu. Je, nikapigwa na mimi ya bongo. Tolewa tolewa alama za uso utasitaki.
Naomba twende hata kama usiponifikisha. Naomba tuniambie nyumba ni ile basi. Naomba twende. Twende.
Twende shoga yangu. Mie tena. Sasa shoga yangu, mimi siendi na wewe.
Niambie. Eh?
Nyumba yenyewe ile pale yenye geti jeusi.
Wapi ndo pale?
Ehe.
Sasa sikiliza, mimi nashukuru. Kwa ile nyumba ni yani maana yake ni kwake, si ndio?
Ndio kwake na mwanamke yuko naye pale pale. We nenda tu.
Sasa nimeshambebea bangi.
Nakuaminia.
Odi wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Karibu, nikusaidie nini?
Asante. Samani kuna kaka namuulizia anaitwa Kanyinyi. Sio nakaa hapa.
Kanyinyi. Anakaa hapa.
Niko na mazungumzo naye.
Ah, okay, karibu.
Asante.
Na.
Asante dadangu, asante.
Sijui nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na kaka mmoja hivi, yani ni mweusi mweusi kama mng'avu hivi. Anaitwa Kanyinyi.
Kanyinyi? Ah.
Nimeambiwa nakaa humu.
Oh, okay.
Samahani kwa dadangu, kwa nini nani wake?
Mimi mke wake.
Mkewe. Tena itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri, nashukuru. Nilikuwa naomba kuzungumza naye.
Ah, si wote natakiwa tuwepo au ni yeye?
Haina shida vyovyote vile. Wewe ukiwepo, ukienda kupumzika haina shida, lakini ni vyema mkiwepo tu tuzungumze tu. Tutazungumza naye.
Ah, sawa. Ngoja kakuitie.
Haya.
Kuna mgeni, njoo haraka basi.
Nani?
Hajaniambia jina. Mungu mgeni mwenyewe ndio huyo hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mimi naomba kwanza nijitambulisha. Mimi naitwa Kiboga. Talk of the town. Kikweli shughuli zangu mimi nina shughuli nyingi nyingi, sema tu nina kiajira changu na niko kwenye shughuli nani, niko nafanya kazi kwenye nani guest.
Guest.
Mimi nafanya kazi guest. Sasa pale kikweli tuna utaratibu na mara nyingi wakijaga wateja huwa tuna utaratibu wa kuwahandle vile ambavyo tuna nani tunaona inafaa kulingana na bajeti zao. Sasa
Samahani mke wangu, ningeomba niongee naye kidogo.
Hapana.
mimi naona nituzungumze tu hapa hapa tu kwa sababu mimi nina haraka kweli, yani na wateja kule.
Na kwa nini nikupishe?
Yaani dakika mbili tu, kwa unajua ndo tuna issue zetu na tunafanyaga zile za.
Haina shida, tuzungumze tu hapa hapa na uzuri na mama yupo.
Kasema mimi niwepo, haina shida pia. Endelea.
Asante dadangu, nashukuru, nashukuru.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Unajua wanawake tukiwezesha tunaweza.
Ndio maana tunapambana, yaani tukiwezesha tunaweza. Sasa mimi nafanya kazi kama nilikwambia guest, na pale alikuja mteja wali wawili, mkaka na mdada. Walipokuja pale sasa kuna utaratibu. Meneja mimi amenituma. Yale mashuka yameharibiwa, yamechafuka.
Amekutuma huku kwangu.
Yaani amenituma yeye meneja wangu mimi nije muone huyo mtu ambaye nazungumza naye ambaye ndio huyu kaka, si ndio anaitwa Kanyinyi.
Mimi?
Mimi ndio nimepewa maagizo.
Labda mke wangu labda Kanyinyi hapo jirani.
Mimi nafikiri kaka ungenisikiza kwanza. Mimi ungenisikiza kwanza mpaka mwisho afu nikiondoka nimeondoka.
Yule anaitwa Kevin, anaitwa Kanyinyi.
Yule ni nani? Huyu Kanyinyi.
Huyu ni Kanyinyi, yule anaitwa Kevin, usinivuruge. Endelea dada.
Sasa nikamwambia vile vitu nivirudishe shuka.
Mbona ngoja kwanza.
Shut up.
Angalia mambo ya guest.
Mimi nimepewa maagizo.
Itakuwa ni hapo kwa jirani hapo hivyo.
Yaani kiufupi mimi naomba tuliseme kitu kimoja. Meneja amenituma shuka na kuna vitu vyake vimesaulika kule. Sasa kama sio vya kwake atajua. Na mimi kikubwa mzigo nimeuleta huu hapa. Lakini kikubwa naotaka kuondoka na mfuko wangu.
Si yule unajua ngoja mke wangu labda nikueleweshe.
Mimi sijui.
Ngoja nikueleweshe. Huyu kuna mzigo wangu mimi nilinunua t-shirt mbili pale nikazisahau. Sasa yule meneja kuna ile issue ya magari. Sasa alikuwa anataka kawe.
Mimi nafikiri kaka umechanganya.
Unaona sasa.
Humu ndani hamna mimi naondoka na mfuko wangu.
Mimi nauomba huo mzigo, nauomba.
Kaa kwanza. Yeye ndo atatukabidhi.
Nauomba huo mzigo sasa.
Hebu kaa basi kwanza, una haraka ya nini?
Mimi naondoka na mfuko wangu, mzigo wangu nitakuachia, lakini mfuko wangu naondoka nao. Sawa. Mzigo ni wangu. Apiodo. Ta la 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 la.
MBWAI MBWAI.
Hii boxer kila siku nilikuwa natafuta mimi wiki nzima.
Box sio yangu mke wangu.
Naulizia boxer, unanisumbua tu pumbavu. Unanijua vizuri mimi. Unanijua uliziki unani mimi kutoka.
Njoo tuongee.
Unaongea na nani? Uongea na nani mbwa